Wigo wa mradi kuna vijiji 139 ambavyo vipo ndani ya wilaya zote tano za mkoa wa Mbeya. Na mpaka sasa hivi kwa maendeleo tu ya mradi tuna vijiji 35 ambavyo tumepachika transformer na vijiji 19 na transformer zake zimewashwa.
Bodi ya wakurugenzi ya Wakala wa usambazaji wa umeme vijijini REA imeonyesha kutoridhishwa na kasi ya mkandarasi anayetekeleza mradi wa REA awamu ya tatu katika mkoa wa Mbeya, kwa kuwa kati ya vijiji 139 vilivyotakiwa kuwashwa umeme ni vijiji 19 pekee ambavyo vimewashwa. Wakiwa katika kikao cha pamoja kati ya bodi ya wakurugenzi REA, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya na kampuni tanzu ya TANESCO inayotekeleza mradi huo ya ETD Company, RC Homera amemtaka mkandarasi huyo kuhakikisha anafikisha huduma ya umeme kuanzia Februari 4 tena haraka iwezekanavyo, la sivyo uongozi hautokuwa tayari kumwelewa juu ya sababu zozote atakazozitoa. Awali mkurugenzi wa huduma za ufundi REA Jones Olotu amesema mkataba huo uliotakiwa kumalizika mwezi wa pili mwaka huu umeongezewa muda hadi mwezi wa 8, lakini bado wao kama bodi ya wakurugenzi hawajaridhishwa na kasi ya utendaji wa mkandarasi. Mimi ni Castus Busolo na hii ni Site TV.
Bado kwa upande wake kuna changamoto, maeneo mengi hayafanyiwi kazi, watu wanalalamika. Hata kule ambako wameanza kufanya kazi bado kulikuwa kuna mapungufu madogo madogo ambayo hajafikishia, hajafanya marekebisho. Hata Mheshimiwa Waziri naye alifanya nao vikao, naye haridhishwi na namna ambavyo kazi zinafanyika kwa wenzetu hawa, akawa amewapa muda wa maangalizi ambao ni muda wa miezi miwili, wajitathmini na waone kama kazi ya serikali wanaweza kuifanya au tufanye maamuzi mengine ambayo yatakuwa ni sambamba na terms ambazo ziko kwenye mikataba yake. Sisi waajiri ambao ni REA, bodi pamoja na wizara nzima hairidhishwi na namna ambavyo mkandarasi huyu anatekeleza miradi hii katika mkoa huu wa Mbeya.
Hapa tutakachokifanya ni kwamba wakuu wa wilaya watakuwepo, tutawakabidhi hii. Bwana, vijiji vyako umeme utawashwa tarehe hizi. Kwa mfano, umesema Mwaigoga Muungano pale kitawashwa tarehe 7 mwezi wa pili. Kingine Masebe Itenya Mwaya kitawashwa tarehe 7 mwezi wa pili. Kwa hiyo hivi ambavyo utasema kwamba utawasha mwezi wa pili, mwezi wa pili, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu. Tutakachokifanya sisi ni kwamba katika hivi vijiji ambavyo umeweka kwamba utawasha, mimi nitawaelekeza waheshimiwa wakuu wa wilaya tarehe hizo, ujue kabisa ni kwamba nawaelekeza wakawashe huo umeme. Sasa wasipomkuta mtu kule, maanake ni kwamba unatutafuta ubaya sisi na unamtafuta ubaya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anahangaika kutafuta fedha kwa ajili ya kusaidia wananchi wake wapate umeme. Kwa sisi tutakachokifanya hapa, hii chati tunayo na hii ndo tutaitumia sisi. Si umetuandikia? Humu huwezi kumdanganya mtu. Mimi naye hii karatasi sasa. Na hii waandishi wa habari nao wataisoma, watakuwa nayo. Watatoa kopi, tutakuwa tunaangalia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ulisema tarehe fulani umeme unawashwa. Hali ikoje leo? Na wananchi nao tungekuwa tuna uwezo wa kubandika kwenye mbao za matangazo, tungebandika kwamba wananchi wajue kijiji chao kinawashwa umeme tarehe fulani. Na hizi tunaenda rasi hizi tutoe kila kijiji tukabandike kwenye kata husika kwamba vijiji vitakavyowashwa kwa ratiba hii kwa tarehe hizi, ili na wenyewe wajue kwamba tarehe fulani umeme unakuja kuwashwa, ili swala tubanane hivyo hivyo mpaka umeme uwake. Kwa hiyo sisi hii tunaitumia, tutaandika kila kijiji, tutabandika lini umeme wananchi wanapata. Kwa hiyo orodha sio kama umetuwekea tu hapa eti tuwe tunaangalia. Kwa mfano Mboyo Lupepo ni tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2023 kitawashwa. Kwa wananchi wa Mboyo Lupepo watakiwa tarehe 4 mwezi wa pili wapate umeme mwaka 2023. Lakini Lwenje Ikuti tarehe 4 mwezi wa pili na Ndwati Isongole tarehe 4 mwezi wa pili. Lakini hapo hapo kwamba Kalungu Makongorosi pale Chunya ni tarehe 4 mwezi wa pili pia kitawashwa. Kwa hiyo kama hiyo hiyo siku ya tarehe 4 tunawasha vijiji hivi vyote, sisi siku hiyo ni siku ya kuwasha umeme. Kwa hiyo ndugu yangu jiandae. Tusidanganyane kabisa.
Nilikuwa naomba kutoa maelekezo yafuatayo kwa wakandarasi kwamba ili na mkuu wa mkoa awe na comfort vizuri.
Hizi material ambazo zimekuwa ordered hapa, ambazo umeziorodhesha hapa, ile nakala ambayo umeorder ile material iwe copy yake ije kwa mkuu wa mkoa, kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na wahandisi wetu hapa, ili wana uhakika kwamba kweli hizi material zote zilizoainishwa hapa kweli zimefanyiwa ordering, na ofisi ya mkuu wa mkoa iweze kujiridhisha hilo kwamba ni kweli hicho kilichoandikwa hapa ndicho hicho ambacho kina pia kwenye hizi order documents ambazo mmetumia kuagiza hizo.